Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, pongezi kwa Esma Platnumz, dada wa Diamond ambaye alikuwa anaagwa rasmi sasa. Tuseme kama ni send off, lakini wenyewe wanaita maulidi ya harusi, na harusi by the way itafungwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanyika na sherehe ambavyo imekuwa, mambo yameenda vizuri. Vyote nitakufahamisha hapa. You're welcome back kupitia hapa Dan TV. Big up sana kwa kila mmoja ambaye tayari amesha kwisha kuweza kusubscribe kupitia hapa Dan TV na unaendelea kuweza kufikiwa na information zote popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Na hii ni Dan TV na wacha nikufahamishe vitu vingi ambavyo vimefanyika na vitu ambavyo vimeweza kuweza kufanyika kupitia kwenye maulidi ya Esma Platnumz, na wacha nikukumbushe kile ambacho walianza kukiandika Wasafi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kuhusiana na usiku wa Esma Platnumz. Na by the way, kitu kilikuwa kinaenda live kupitia Wasafi TV, lakini pia walikuwa live kupitia YouTube na tukio zima ambalo lilikuwa likiendelea Yahaya pamoja na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz. Na Diamond ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwepo kwenye shughuli hiyo ama kwenye hiyo sherehe ya kuweza kumwaga dada yake ambayo imefanyika pande za Tegeta Madale, na wenyewe wanasema reception itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 8, kwa maana siku ya harusi, na ambako itafanyika pande za Lugalo Golf Club, ndipo ambapo itaenda kuweza kufanyika. Lakini leo ilikuwa ni maulidi ya Esma Platnumz pamoja na Yahaya, kama ambavyo nimeweza kuweza kuambia kupitia kwenye page ya Instagram ya Wasafi TV waliposti kuhusiana na mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo, na Wasafi wameandika Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wakiwa kwenye red carpet, ambako walipita kwenye red carpet ya Yahaya pamoja na Esma ambayo imeweza kuweza kufanyika kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz. Aliandika na kumtakia kila lenye heri Esma Platnumz kwenye hiyo siku yake, na aliandika kwamba mashallah, halafu akaandika hashtag Esma Maulidi, halafu akaandika Esma wedding, then akamention Esma Platnumz, lakini akamention Mama Dangote ambaye pia yuko mentioned kwenye hiyo post ambayo ameipost Diamond Platnumz ama aliposti. Lakini pia miongoni mwa watu wengine ambao waliambatana na Diamond Platnumz ni pamoja na Zuchu ambaye yuko na Diamond Platnumz ama amehudhuria pia tukio hilo ambalo lilikuwa linafanyika ama kitu ambacho kimeweza kuweza kufanyika. Lakini pia Wasafi kwa ujumla ama wasanii wote wa lebo ya Wasafi pia wameonekana kwenye shughuli ama pia wamehudhuria shughuli hiyo ambayo imekwenda vizuri kwa ufupi. Kwa hiyo harusi rasmi itafungwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo leo ilikuwa ni maulidi kuelekea kwenye harusi yenyewe. Hizo ni updates ambazo mimi nimeona nikufahamishe. Pia kama kutakuwa na chochote ambacho kitanifikia, nitarudi hapa tena time za baadaye kuweza kukufahamisha. Cha msingi na kikubwa, endelea kubakia hapo, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na information zote kila ambapo zinakuwa zimeweza kutokea Bongo, bila kusahau nje Ya Bongo. Unaweza kunifollow au kunimention mimi hapa kwenye Twitter pamoja na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva.